Madereva wa masafa marefu leo wametoa ghadhabu zao na kutangaza rasmi mgomo kama njia mojawapo ya kuonyesha shutuma kwa serikali, hususan katika sekta ya uchukuzi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha madereva Roman Waema, wametaja serikali kuwa na njia za kuwanyanyasa wao kama madereva, huku wakishutumu zoezi la upimaji katika kituo hiki cha Miritini.
Nataka kufahamisha madereva wote wa masafa marefu mahali walipo kwamba kufikia leo saa 6 usiku mgomo wetu utaanza mpaka siku ile serikali itakapotusikiza. Solidarity! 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 Mpaka siku ile serikali itakapo kutusikiza, kwa sababu tumeona madharau makubwa sana ambayo tunatendewa na hii serikali ya Jubilee. Yale maneno wanayoyatamka ni kuleta unyanyapaa kwa madereva, na maneno pia wanaoyatamka tunaona wanatamka ili sisi tuonekane tuna korona na wapate nafasi ya kusafirisha mizigo kwa njia ya SGR.
Dereva yuko self isolation kila wakati, kwa sababu hata leo dereva hana taniboi kwa gari, anatembea peke yake kutoka asubuhi mpaka jioni, dereva yuko peke. Hiyo si isolation tosha? Inakuwa sasa anatangamana na nani huyu dereva ndio awe anasambaza hii corona?
Aidha, afisa mkuu wa Kenya Transporters Association Dennis Ombok ametaja kwa madereva wako tayari kufanyiwa vipimo, walakini serikali haina vifaa vya kutosha, hali inayozorotesha zoezi hilo na kusababisha msongamano katika kituo hiki.
I'm here to show my solidarity with the drivers. The work environment of the drivers, especially in the partner states, has caused a lot of issues because those governments are not respecting our drivers when they go for to deliver cargo. The drivers are ready to be tested, but the problem is that the government lacks the capacity to test the drivers. So you find that from Monday they are testing only 50 each day. So all these drivers are here, they cannot be tested because the government lacks the capacity to test them. But now my question is to the government, why would you impose those rules, those guidelines, if you cannot be able to facilitate the drivers? We are sending this from the government. This is a ploy, and to me, the way I see it, the government wants to block drivers from picking up cargo from the port so that the port may be congested. They say there are congestion in port so that they start repatriating containers from port to Naivasha.
Ni dhahiri shahiri kwamba ni vita vya fahali wawili ambapo nyasi ndio zinazidi kuumia. Swali ni je, mzozo huu utachukua siku ngapi kutatuliwa? Nikiripotia Tawala TV kutoka Miritini, mimi ni Ridwan Juma.